Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuutazama kutokea katika nchi ya Libya siku ya Jumapili ya Septemba 15 mwaka 2024 ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya wenyeji ambao ni Al Ahly Tripoli, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa kimataifa wa Tripoli uliopo Libya, ambapo mchezo huu uliweza kumalizika kwa sare ya 0-0, lakini ndani ya dakika 90 ambazo Simba Sports Club waliweza kucheza dhidi ya Al Ahly Tripoli, mchezo ulikuwa na vurugu nyingi sana ndani na nje ya uwanja, ambapo tunashuhudia wachezaji wa klabu ya soka Simba waliweza kurushiwa makopo, bila kusahau mwamuzi wa kati ambaye alichezesha mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Tripoli aliweza kuchezea kichapo kizito mara baada ya mchezo kumalizika, kwa kwamba kocha refa huyo alishindwa kuwapa penati Al Ahly Tripoli. Lakini bila kusahau mchezaji wa klabu ya soka Simba ambaye anacheza eneo la goalkeeping anayefahamika kwa jina la Aishi Manula aliweza kuchezea kichapo kizito jukwani na mashabiki wa klabu ya soka ya Al Ahly Tripoli wakiongozwa na askari. Sasa mara baada ya hili kujiri, kupitia rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF Patrice Motsepe ameweza kufunguka neno zito kuhusiana na zile fujo ambazo zimeweza kutokea pale katika nchi ya Libya ambapo mnyama Simba ameweza kufanyiwa fujo. Sasa kupitia rais wa CAF ameweza kuagiza uchunguzi waliofanyiwa fujo ufanyike mara moja, waangalie nini tatizo, je, nani ambaye anastahili kuadhibiwa katika tukio ambalo limeweza kutokea pale nchini Libya, ambapo ikumbukwe mashabiki wa klabu ya soka ya Al Ahly Tripoli walikuwa wamefungiwa kuto kuingia uwanjani kwa sababu ya kufanya fujo. Sasa ili tukio limeweza kujitokeza tena tena, golikipa Aishi Manula kuweza kucheza kichapo kizito. Sasa rais wa CAF ameagiza uchunguzi wa fujo walizofanyiwa Simba ufanyike mara moja, ambapo taarifa inasema hivi: Rais wa CAF aagiza uchunguzi vurugu walizofanyiwa Simba Sports Club nchini Libya katika mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Tripoli. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF Patrice Motsepe jana katika kikao cha watendaji wa CAF kilichofanyika Kenya aliagiza uchunguzi dhidi ya vurugu walizofanyiwa Simba Sports Club nchini Libya. Patrice Motsepe ameyasema hayo jana wakati akihojiwa na waandishi wa habari waliohudhuria katika kikao hicho. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kwa sasa CAF wanakwenda kuchunguza tukio la fujo ambazo Simba wameweza kufanyiwa. Kama klabu ya soka ya Al Ahly Tripoli watabainika kwamba wana makosa, basi miongoni mwa adhabu ambazo watakwenda kukumbana nazo ni kufungiwa kuto kuingiza mashabiki tena katika mechi zao za CAF kama wakifanikiwa kusonga hatua inayofuatia, ama mechi za CAF nyingine ambazo watakwenda kuzicheza aidha msimu ujao ama misimu ile inayokuja, kwa sababu ya mashabiki wao kutokuwa wazuri uwanjani. Lakini viongozi wa klabu ya soka ya Al Ahly Tripoli ambao walimpiga mwamuzi, basi kuna uwezekano mkubwa wakafungiwa kuto kujihusisha na soka kwa sababu ya kumpiga mwamuzi ambaye alipewa dhamana na CAF kuchezesha mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly Tripoli. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kwa zile fujo ambazo Al Ahly Tripoli wameweza kuzifanya dhidi ya mnyama Simba Sports Club, moja kwa moja kuna asilimia kubwa klabu ya soka ya Simba wakafaidika kwa aidha kwa upande mwingine klabu ya soka Al Ahly Tripoli kuweza kupewa hukumu kubwa. Lakini Simba kwa upande mwingine, kwa taarifa ambazo zinatolewa kwamba anaweza kufuzu, hapana, lazima mechi ya marejano itakuja kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini Al Ahly Tripoli wataajibiwa kwa mujibu wa kanuni na sheria zinazosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF. E bwana, nini maoni, nini mtazamo wa hiki ambacho CAF wameweza kusema kwamba kwa sasa uchunguzi unakwenda kufanya? Je, kwa upande wako unatamani adhabu gani itolewe kwa klabu ya soka ya Al Ahly Tripoli? Toa maoni yako katika comment na sitakuja kuyasoma.